Yaokire murembo arangite mama yaokire na kumire tu.
Yangu yake. Sikupatii. I will not. Sitamng'oa unipa wallet. Sikupei. Niue. Niue.
Agora magambo mengi na kurena.
Niue. Sikupei na uniue. Sikupatii.
Arito.
Sikupatii, niue.
Kuna kile Kiswahili watu wanasema hizi ni ma what. Yeah, ushasikia wale watu wa Nairobi wanauliza hizi ni ma what najionea. The same thing ambayo mimi pia nitajiuliza. Hizi ni ma what? Which kind of video ambavyo una see? What am I seeing? Ni nini naona? This is a man, huyu ni mwanaume. Hey. Huyu ni mwanaume anapiga mwanamke. No matter whatever it is all about, huyu ni mwanaume anapiga mwanamke just because either ni pesa ambayo ni mali na sio mapenzi. It's either pesa ama vitu zingine ambazo wameziweka siri hawajatuambia, but dhahiri shahiri ni kwamba huyu ni mwanaume. Wallahi mimi leo acha tuongee tu kweli. Let's just be realistic. Men are not supposed to beat women. Period. Mwanaume afai kivyovyote vile kupiga mwanamke, na nyi wanawake nanyi pia hamfai kudharau wanaume. Period. Nafikiri ishaeleweka. Wanaume hawafai kupiga wanawake in all circumstances, hawafai kupiga mwanamke. Mwanamke kuna njia nyingi sana ambazo unaweza tumia ukampiga nazo. Mimi sio mwalimu wa mapenzi na mimi sio gwiji wa kuzifahamu, lakini from a little bit of experience that I have, unaweza patana na mwanamke ambaye ni headache mbaya sana kwa maisha yako. Ukapata mwanamke ambaye each and every time yeye ni kukupa vitu ambavyo vinakufanya ukasirike, uchukie kabisa, usikie mpaka wakati mwingine ujiulize which kind of person ambao nimepewa mimi na Mwenyezi Mungu huyu, mpaka uwe wa kufuru, wajiuliza kwa nini umepewa mwanamke kama huyo uishi naye kwa maisha yako. What I can tell you ama what I can advise you, just get to know that huyu mwanamke before umuoe ama before uwe naye kwa mapenzi, the problem is that haukutaka kumfahamu vizuri, haukutaka kumjua vizuri, na hukutaka kujua the kind of person ambaye unataka kuoa au the kind of person ambaye unataka kudate. And that's the reason ya kwamba unaambiwa ama unashauriwa ya kwamba before you start any marriage or before you start any relationship, get really to know the really person ambaye unataka kuingia naye kwenye uhusiano. Mjue vizuri kiundani. Usimuone amevalia mavazi yake tu, mwanamke amependeza, yang'ara, yaongea vizuri, atabasamu, anajua kucheza, ana makalio mazuri, ana nyonyo nzuri, ana uso mzuri, ngozi yake smart ambayo haitaka rangi ya tenga, lakini kumbe hapa pako zero percentage. Naweza kuwa pako zero percentage ikawa inasaidia wewe ukamwelimisha akaja akagundua, lakini kumbe ye mwenyewe natural tayari ni mtu wa fujo, labda ameachwa. Inaweza kuwa ni mtu ambaye amepewa talaka huko nje na akaachwa kwa sababu ya hizo fujo, na hizo fujo ya kuletea wewe sasa. So such kind of people ama such kind of women wajue vizuri how to handle them, because every person ambaye yaja kwa maisha yako anakuja na sababu. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya mwanaume anaoa, na wewe mwanaume amewaoa, get to know that kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya mwanamke anakubali kuolewa na wewe. Wewe mwanamke, afadhali ujue sababu zake ambazo amekubali wewe umuoe. Kuna sababu nyingi, either amependa mali zako, pesa zako, either amependa uzuri ambao uko nao wewe mwanamume, either umeshine vizuri, ama inaweza kuwa amekupenda kwa sababu ya dini yako. Inaweza kuwa si mzuri, huna pesa, huna kitu, lakini dini yako, ile dini ambayo uko nayo imemfanya akapenda, na labda amekuona wewe ni mtu ambaye mcha Mungu, wewe ni wa mtu ambaye waheshimu, yani ni mtu ambaye waheshimu dini na wafuatilia dini yako vile ambavyo unafaa. Mwanamke akakupenda tu automatic, au mwanaume akapenda wewe mke kwa sababu ya vile ambavyo unaheshimu dini yako, ama amekupenda kwa sababu ya mavazi. Hii ni both side. Mwanaume anaweza kupenda wewe mwanamke kwa sababu ya mavazi. Wewe mwanamke labda ukivaa wavaa vituko, ama wavaa vitu ambavyo vinaonyesha ndani. Kuna wale wanaume ambao wanataka mwanamke style hiyo, wanataka yule mwanamke ambaye akivaa tu hivi akimuona ya cheki, huyu mwanamke amevaa decent, mapaja yanaonekana nje, sijui ukuta wa matiti hapo onekana, amevaa sijui vituko vya ajabu ajabu na nini. Mwanaume tayari ya kupenda mwanamke. Na kuna yule mwanaume ambaye yapenda mwanamke ambaye amejistiri, ambaye amejifunika vizuri, haonyeshi nini kila mahali, haonekani kila mahali, amejistiri mwili wake vizuri, mwanamume tayari ya kupenda. So kuna sababu ya nini mwanaume amekuapproach mwanamke, na kuna sababu ya nini wewe mwanaume mwanamke amekukubalia after wewe umemapproach.
Hakuna mwanamme ama hakuna mwanamke ambaye atakuja kwako, I'm not unless awe ameozeshwa na wazazi wake forcefully, lazima amelazimishwa akaambiwa ya kwamba KG ndo mme wako, jua liende east liende west, KG ndo mme wako. That's another hiyo ni topic nyingine tofauti tunaongelelea. Lakini yule ambaye umemfuata, umemapproach, ukamwambia Halima nakupenda, nataka nikuoe, just get to know that there's a reason why huyo Halima amekukubalia wewe ukubali umuoe ama akatae umuoe. Kuna sababu, kwa sababu kuna mawili, ukiapproach mwanamke ama ukiapproachiwa wewe mwanamke, ukishakataa ama ukikubali, hayo ndo mawili tunaongelelea, na kuna sababu ya wewe kukubali ama kukataa. Wengine sababu zao za kukataa mwanaume, wanawake sana sana, maybe there's someone ambao anawadate ama kuna mtu ambao anawadate. Once tukisha realize ama once ukirealize ya kwamba huyo mwanamke ya kukataa, na ukishajua kuna mtu ambaye yamtafuta, lakini huyo mtu hayuko tayari kumuoa labda that time, lakini mwanamke hataki kupoteza ile chance. Wewe mwanaume ambaye unamfuata huyo mwanamke, achana naye, kwa sababu mwisho wa siku utamchukua utamweka ndani ya nyumba, lakini kwa sababu azma yake ilikuwa ni kuolewa na mwanaume mwingine, hamtaishi kwa amani. It's just the same thing ambayo tunaiona hapa, the same scenario. Lakini sasa mwanaume unapata wapi nguvu ya kupiga mwanamke? Like serious, unampiga mpaka unamwangusha. Where do you get that energy? Like seriously, tuongee tu ukweli. Hiyo nguvu ya kumpiga mwanamke. Unajua mwanamke ni dhaifu sana. Most of women wale ambao hawezi jisaidia. Wapo wale ambao wanaweza jisaidia, wamejifundisha vizuri, wanapigana, wanazikwenda vizuri na wanaume wao, lakini wengi wao ni wale ambao ni dhaifu. Sasa ukipata mwanamke ni dhaifu, ukimpiga kama hivi, like seriously, sisi wanaume nasi vitu zingine tuangalie. Kuna vitu zingine hata kama mwanaume ni mdomo, hata kama mwanamke ni mdomo, naye mwanamke pia naye, si unatetewa kila wakati, each and every time ni wewe ndo unatetewa tu. Kuna vitu vingine you have to change. You must change. Kuna mdomo, try to be sweet. Jaribu, jitahidi ukuwe na mdomo mzuri kwa mwanaume wako. At least ukiongelesha mwanaume wako hivi, mwanamke wako asikia raha. Yajua okay, hapa mwanamke ameongea, hapa nasikia. You people, unajua, let's talk about ukitaka kutoa mwanaume wako pesa. Zipo njia ambazo unaweza tumia ukamtoa mwanaume wako pesa bila kutumia nguvu, bila kumtukana, bila kumleta juu. It's just ulimi, tongue. Tumie vizuri ulimi wako, tumia vizuri. Si mahaba ya kitandani, si mahaba ya kitandani. Mahaba ya kitandani hata usipompa atapewa kwengine, hata ukimpa vizuri atapewa kwengine vizuri zaidi anavyompa wewe. Lakini maneno matamu ukimpa kule kando, wenzako wanang'ang'ana kumpa mwanaume wako maneno matamu. So mwanaume wako akitaka kukupiga, na umejua kabisa mwanaume yuko juu anataka kunipiga, usianze nipige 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 nipige, atakupiga kweli. He's going to kick you kwa sababu unamtia hasira, na maybe it's a public area ambao watu wanaonekana. Atakupiga alafu mwisho wa siku baadaye atakuja atakuomba msamaha, labda nkuvunja kiuno huko. Atakuja kuomba msamaha kwa sababu ataketi, atafikiria, atasema yes, kweli nimefanya makosa kumpiga mke wangu. Atakuja baadaye atakuomba msamaha, lakini ashakupiga tayari, ashakudhalilisha. So kina mwanamume wako yuko somehow amekorogeka, mwambie tu kwa pole, kwa utaratibu, babake fulani ama mume wangu, mwite kwa jina zuri la zuri, mwambie samahani, najua nimekuudhi, usinipige mume mkeo, naomba unisamehe. Yapo maneno mazuri bana ya kutumia, they are there. Msitubwage bana tukawapiga tukawavunja bure, mwisho wa siku tukaja tukaketisha tukaomba misamaha, wakati tushaumiza tayari, labda mshatupeleka jela. So okay, it is what it is. So this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share the video.